Teknolojia inaendelea kukua kila siku, huku wanasayansi nao wakibuni vitu vipya kila kukicha. Hawa ni wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo Kibamba jijini Dar es Salaam, ambao wamebuni kifaa kinachotumika kurusha mabomu.
Naitwa Joseph Chapanga. Tumefanya project ambayo inaitwa Military UAV. Military UAV ni unmanned aerial vehicle au wengine wamezoea kuziita drone, ambayo inafanya kazi ya real time reconnaissance na inaweza kufire the target. Tuko the group of four people, japokuwa niko mwenyewe ila wenzangu hawapo. Yeah, so main purpose kwa nini tulifanya hii, ya kwanza ni kuisaidia nchi yetu especially security wise. Security wise kivipi? Especially ya kwanza, nikianza na ya kwanza, kuna maeneo ya mipaka. Nchi yetu ni kubwa sana na ina eneo kubwa sana la mipaka. Ile mipaka haiwezi kulindwa kila sehemu ya mpaka. Kwa ili kuongeza ule ubora wa security wise katika mipaka, tumeamua tubuni tutengeneze drone ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya real time reconnaissance. Real time reconnaissance maana yake inapopita nakuwa naona moja kwa moja kwenye control room yangu kama tulivyoonyesha pale. Alafu inakuwa na uwezo wa kufire the target. Kwa ina maana in case needed inakuwa ina uwezo wa kupiga baruti, kwa sababu sisi tumetumia baruti kwa sababu ni prototype, lakini kuna uwezekano wa kuweka machine gun na ikashoot na ikadeploy mabombs. Pia maeneo ya mbuga za wanyama is very useful kwa sababu pia kuna wale poachers, wawindaji haramu. Wawindaji haramu ni ngumu kuwakamata kwa kutumia labda magari yale. Kwa hiyo it's better kuuse drone kwa sababu kwanza inaenda kimya kimya, alafu pia inakuwa na uwezo wa kushoot, alafu pia ni rahisi kuwaona wamejificha sehemu gani kwa sababu tuna kamera ambayo inakuwa inafanya real time reconnaissance. Pia maeneo ya international water bodies, tulisikia kwamba nchi yetu kuna kipindi wavamizi walikuja kuvua kwenye international borders yetu baharini. Kwa hiyo hii itatumika sasa kufanya surveillance na patrol kwa kugundua watu wanaovua sehemu yetu. Of course ina application nyingi sana, nyingi sana. Tumezigawanya katika civilian na military, lakini sisi tumebase kwa sasa hivi sana kimilitary ili tusaidie country wise kuna mambo ya security.
Tofauti na droni hiyo kutumika kurusha mabomu, pia wanafunzi hao wameenda mbali zaidi, ambapo wamelenga katika masuala ya afya, ambapo droni hiyo inaweza kuokoa maisha ya binadamu kwa kusafirisha damu kutoka eneo moja kwenda eneo husika.
Lakini kwenye kazi za civilian inaweza kufanya kazi ya kusafirisha damu kutoka storage ya damu labda kwenda kwenye hospitali. Umeona, instead ya kutumia gari, kuna foleni, kuna nini, hii kwa sababu ni hewani, ni rahisi ikafika mapema kwa muda unaotakiwa kuliko kama gari. Maana ukiangalia kuna Dar es Salaam ni jiji kubwa, kuna foleni. Kwa tukitumia hii ni very easy na very simple, inakuwa imerahisisha. Pia inaweza kutumika kwenye high building kwa ajili ya kufanya cleanliness. Umeona, pia kwenye fire fighting kwenye high buildings, gari haliwezi kupaa juu kabisa. Kwa hiyo unaituma tu drone inaenda inafanya kazi hiyo. Pia kwenye patrol mbalimbali. Umeona, labda kunaweza kuwa na maandamano, mkaituma drone kama hii ikaenda ikatawanyisha maandamano kwa kupiga tu baruti za kawaida. Ina application nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo sometimes waga tunaita kama ni multipurpose, ila sisi kwa sababu tuko mabase kijeshi, ndio maana unaona pale ina sehemu za kushoot, kufanya nini. Yes. Umbali kuruka inategemea na vifaa tulivyotumia, lakini ya kwetu ni above 500 mita. Yes, ila kwa ajili ya testing mpaka mita 200 tunarusha. Yes.
Mimi ni Grace Kuni, Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matrak. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.